Be business as usual. The crisis of youth unemployment is now an emergency. Na ndio tumesema tunatengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Tunaweka bilioni 200 kwa textile, leather, agroprocessing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana ili kila kijana wa Kenya aweze kujisimamia, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Vijana tafadhali, tunawategemea nyinyi, ndio mtabadilisha uchumi wa Kenya. Elimu yenu, nguvu yenu, talanta zenu ndio tutatumia kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie, tutawapatia nafasi ya ajira na biashara ili muweze kubadilisha taifa hili. Na mimi nataka mjue wale wenye mpango ni sisi Kenya Kwanza. Wale majamaa wengine wa kuzimia, mumesikia wanasema wako na handout. Mimi nataka niwaulize watu wangwana wa hapa Kamukunji, wale jamaa watakuja hapa, yule mzee wa kitendawili atafika hapa, hana mpango, hana sera, hana plan, atakuja hapa aseme vijana TV, vijana tialala, vijana ria, alafu aende ukose kazi, upige kura, dunia ikwame. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo mtaratara? Mnasema tuwe na mpango ama mnataka hekaya ya Abunuwasi ya Tibim? Mnataka mpango gani? Hii mtaratara ya Kenya Kwanza ndio mpate ajira, mujisimamie, musimamie familia zenu na mtusaidie kujenga Kenya. Hebu nione vijana wale wanasema tunakubaliana na hiyo mpango. Jambo la tatu, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni nini? Tunasema kazi ni kazi. Na nataka mnisikize wangwana wa Gikomba. Tunasema kazi ni kazi kwa sababu kazi ni kazi. Hata kama kazi yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie biashara yako ndogo isiumizwe na Shylock, isihangaishwe na Fuliza, tukupatie pesa ya serikali ili uweze kuinua biashara yako. Tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya wananchi wadogo hawa wa micro na small enterprise, na hautahitaji security, hautahitaji title, utapatiwa hiyo pesa, bora uwe kwa sacco ama uko kwa cooperative ama uko kwa chama, na hakutakuwa na interest, itakusaidia kuinua biashara yako. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hawa jamaa wa kuzimia ni watu ambao hawaelewi Kenya inaelekea wapi. Simulisikia hawa jamaa wa kuzimia walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda. Ati walisema bodaboda ni wakora. Simumesikia juzi hawa watu wa kuzimia ati wanataka kufunga biashara ya mtumba ati kwa sababu ni nguo ya maiti. Hawa watu wamechanganyikiwa ama hawajachanganyikiwa? Hawa watu ni mafala ama sio mafala? Hawa watu ni mazuzu ama sio mazuzu? Wanaelewa nini inaendelea Kenya kweli? Wanaelewa? Tunawaambia hawa majamaa, please, tunawajua. Hata kama nyinyi mmezaliwa ile family kubwa kubwa, please, punguzeni madharau. Hata sisi tuliovaa mtumba ni wa Kenya. Ama ni aje bwana? Tunaelewana? Watu wawache madharau. Wera ni wera. Ama mnasemaje watu wa Kiambu? Ama mnasemaje? Si hawa jamaa wapunguze madharau. Tunawaambia wera ni wera. Na mkiendelea tutakutana na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8. Na mtajua hamjui. Kenya si yenu peke yenu. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje Gikomba? Si wera ni wera? Wera ni wera ni wera ni wera ni. Jambo la tatu ama la nne, tumesema Tutakuwa na bima ya afya ambayo itawezesha kila Mkenya aende hospitalini akiwa mgonjwa, kwa sababu ugonjwa ni bahati mbaya. Hakuna mtu anapanga kuwa mgonjwa. Mgonjwa ni bahati mbaya. Tunasema ukipatikana na bahati mbaya uwe mgonjwa, tutaweka bima ya serikali itakayowezesha kila Mkenya aende hospitalini apatiwe dawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa? Wale mnalipa shilingi 500 kwa mwezi kwa NHIF, tumesema tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya, ndio kila Mkenya aweze kwenda hospitalini na aende nyumbani bila kuulizwa pesa yoyote. Watu wa Kanairo tunaelewana? Nairobi tunaelewana? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Kura yenu ni ya hasla ama ni ya ule jamaa wa kitendawili? Ama ni ya ule jamaa wa risasi moja? Kura yenu ni ya hasla. Hebu nione kura ya hasla hapa, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Harambee! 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 Niwaulize ndugu zangu, tafadhali, sisi wote tunasema tunataka uchaguzi wa amani, si ni kweli? Na nishamwambia rafiki yangu Bwana Kitendawili, please mzee, tunakuomba kwa heshima, usianze tena ile kazi yako ya kawaida, kwa sababu tumeona tena umeanza kulalamika, oh, sijui register manual, oh, sijui Chebukati amefanya nini, oh, sijui IEBC. Sasa my friend, wewe haushindani na IEBC, haushindani na Chebukati, haushindani na register. Wewe unashindana na mimi. Wachana na register, wachana na Chebukati. Mimi niko tayari na wao mahasla, tuangaliane mundu humundu, hakuna problem. Wananchi wa Kenya wako tayari kupiga kura, ama mnasemaje watu wa Kanairo? Tuko pamoja? Muko tayari tupige hii kura ama mko tayari? Muko tayari ama mko tayari? Ndio nimemwambia mzee wa kitendawili, tafadhali usianze tena ile maneno, oh, sijui nini. Unalalamika nini? Ulikuwa unataka deep state, uko na deep state. Ulikuwa unataka system, uko na system. Sasa wewe wachana na malalamiko. Mimi niko tayari. Tarehe 9 mwezi wa 8 tukutane kwa debe na hawa wananchi wataamua. Mko tayari kuamua ama mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.